العلاج المناسب
Tiba inayonasibiana
كثرة ذكر الله عز وجل.
kukithirisha utajo wa Allah mwenye nguvu na utukufu.
قال الله تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Amesema Allah aliyetukuka, tambueni kwa utajo wa Allah zinatulizana nyoyo.
ومن العلاج أن لا يهتم الإنسان بأمور الدنيا،
Na katika tiba asizingatie mtu mambo ya kidunia,
وأن لا يكون له هم إلا الآخرة.
na wala asiwe na azima au kusudio isipokuwa akhera.
ومن العلاج أن يكون الإنسان باذلا لمعروفه،
Na katika tiba awe mtu ni mwenye kutoa wema,
سواء ببذل المال
sawa kwa kutoa mali au kwa kutoa manufaa.
أو ببذل المنافع، بذل البدن يساعد إخوانه،
Kuutoa mwili anawasaidia ndugu zake,
أو ببذل الجاه،
au kwa kutoa cheo, yani kutumia cheo.
فإن هذا يوجب انشراح الصدر.
Hakika ya hili ni lenye kuwajibisha kukunjuka kifua.
وليكثر أيضا من هذا الدعاء:
Na akithirishe vile vile hii dua, yani aombe kwa wingi.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري.
Ewe mlezi wangu, na kuomba kikunjue kifua changu na wepesisha jambo langu. Hii ni nasaha kutoka kwa Shekhe Imamu Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala.